Chakula cha ubongo. Kuna bwana mmoja muumini aliyekuwa na hekima na busara. Mola alimjalia utajiri mkubwa na alikuwa akiishi na watu vizuri. Kila mtu alikuwa akimtaja kwa wema na ukarimu. Alipofika umri wa utu uzima, alianza kuandamwa na maradhi yasiyokwisha na hatimaye akawa na dhoofu siku hadi siku. Hekima yake ilimtuma awaite watoto wake na kuanza kuwahusia juu ya maisha gani waishi baada yake. Yaani baada ya yeye kufariki watoto wataishi vipi. Aliwahusia kila mmoja peke yake na kuweka wazi kuwa anaona kama anakaribia kufika mwisho wa maisha yake. Kila siku kaburi linazidi kumsogelea na umri unakatika huku maradhi yakimzidia. Watoto wake walihuzunika sana wakakosa amani. Baba aliwataka wanawe wote waondoke na abaki na mtoto mmoja mkubwa. Walipotoka wote, alimwambia, mwanangu, inama kidogo nikupe wosia wangu. Mtoto aliinama akisikiliza kwa makini sauti ya baba yake iliyokuwa ikisikika kwa chini na yenye mkwaruzo kwa kuzidiwa na maradhi. Baba akasema, mwanangu, wosia wangu kwako usimamie mazishi yangu. Watakaponikosha kabla ya kunivika sanda, chukua soksi yangu yoyote ya zamani univishe katika mguu wangu wa kushoto. Baada ya muda, baba aliaga dunia na vilio vikatawala. Watu walijaa kuja kutoa pole kwa familia na kuanza taratibu za maziko. Familia ilimteua mmoja wa maimamu awe kiongozi katika kuosha maiti na kutengeneza sanda. Walipomaliza kuosha, kijana alikumbuka wosia wa baba yake, akaenda kuchukua soksi ili aipeleke kabla sanda haijafungwa. Akamwambia imamu, samahani, baba alihusia avalishwe soksi moja kabla hajatiwa sandani baada ya kuoshwa. Imamu kwa mshtuko alimjibu kijana kwa upole kuwa haiwezekani, japo wosia wa marehemu unahifadhiwa. Huyu hapaswi kuvishwa chochote zaidi ya sanda. Kijana machozi yakimwagika aliendelea kuhimiza wosia wa baba yake na kukatokea mzozo. Wanasema avalishwe, wengine asivalishwe. Imam akasema wamtafute shehe mtaalamu wa sheria za dini ili atoe maelekezo. Shehe alitafutwa na kuletwa msibani, akawatuliza vijana na kuwaeleza kuwa wosia wa marehemu huwa unafuatwa, lakini si kila mahala. Marehemu hawezi kuvalishwa soksi kwa kuwa si sehemu ya sanda. Yaani soksi siyo sehemu ya sanda. Kuna mzee jirani yao alisimama na kumfuata kijana wa marehemu, akamwambia, baba yako alinipa barua nikupe kabla ya mazishi. Kijana akaipokea huku anatetemeka, akaifungua na barua yenyewe ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: mwanangu, umeshuhudia mzozo ulipotaka kukamilisha wosia wangu. Hawakukuruhusu kunivisha japo soksi moja tu, tena ya kizamani. Nimekuachieni mali nyingi na sasa ni za kwenu. Tambueni kuwa siku mtakapoondoka duniani hamtavishwa hata soksi na wala hamtaondoka na mali yoyote zaidi ya sanda zenu. Hivyo mcheni Mola wenu na tumieni mali hizo katika njia inayomridhisha yeye. Hiki ni chakula cha ubongo. Tujitahidi kuwa wema na kujiondoa kwenye gereza la umimi, ubinafsi na tuishi na watu vizuri. Mali zetu si kitu, bali ubinadamu wetu ndio wenye thamani kuliko mali zenyewe. Na hichi ni chakula cha ubongo.